Hiyo perfume uliyopaka. Sema amina kanisa.
Amen.
Sijui tuko pamoja hapo na Mungu eh?
Amina.
Sasa maombi ni kama perfume, unaweza ukapuliziwa hapa ukasema uff, nasikia uff, oh we, nasikia sasa hivi nimekaa vizuri uff. Ule mzigo sasa hivi umeisha. Dada yangu pale ameshuhudia sema sasa nimefika hapa wiki mbili hizi angalau sasa hivi nalala mpaka vibaya. Alisema nalala vibaya. Haleluya kanisa. Haleluya. Sema amina kanisa.
Amen.
Analala mpaka vibaya.
Vibaya.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mchungaji anasema asilale vibaya, alale vizuri. Sema amina kanisa.
Amina.
Tuko pamoja hapa na Mungu.
Amina.
Sasa asije akajiziuka akafikiria huko kulala vibaya atalala milele yote. Sema amina kanisa.
Amen.
Mungu amemfungua, anataka sasa amtafute na aanze kuomba.
Amina.
Ndio maana yake. Sasa ukibweteka sasa hivi nalala vibaya, ukaendelea kulala vibaya. Na hatari sana ukalala vibaya kwa sababu pia Biblia inataka uombe ukeshe ukiomba. Sasa ukilala vibaya hivyo angalia sije kaja kitu mbaya zaidi. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nawaambiaga watu maombi ni kama kutikisa mzinga wa nyuki.
Yes.
Sema mzinga wa nyuki.
Mzinga wa nyuki.
Sema mzinga wa nyuki.
Mzinga wa nyuki.
Kwa mfano, hao waliokufanya usilale, natoa mfano, waliokufanya usilale kwa miaka 6 wako hai.
Kabisa.
Na sasa hivi wanajua kama umelala usingizi wiki hii ya pili.
Ndio.
Wanaelewa. Sema amina kanisa.
Amen.
Kwa sababu ile midudu yao si imerudi kwao.
Ndio.
Kule tumepigwa, tunaungua moto.
Ehe. Amen.
Nani amewatoa? Huyu anaitwa Komba. Sema Komba.
Komba.
Mtumishi wa Bwana Komba. Sema amina kanisa.
Amen.
Unafikiri ametoka kwa sababu ya kuogopa wewe? Yangekuogopa wewe yangetoka miaka 3 iliyopita nyuma. Wewe hayakuogopi. Sema amina kanisa.
Amina.
Yanamuogopa nani? Mtumishi wa Mungu Komba, kwa sababu ana Mungu ndani yake. Unaelewa vizuri hapo?
Amen.
Sasa nisikize vizuri. Hii nguvu ambayo imetoa, Biblia inasema pepo mchafu, ile Luka 11:24, amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupum. Anasema asipopaona huwa anasema nitarudi kwenye nyumba yangu.
Papumzika.
Nyumba yake sio ile pale.
Amen.
Nitarudi kwenye nyumba.
Nyumba yangu.
Anasema akifika akute maombi hamna, neno halipo, ibada haendi tena.
Ndio.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anasema kama walikuwa watatu, wanaenda kila mmoja kuchukua wengine saba saba.
Amen.
Saba mara tatu unapata ngapi? Utajua wewe. Sema amina kanisa. Anasema wanarudi kwenye ile nyumba na kukaa kwenye ile nyumba. Anasema na mtu yule hali yake ya mwisho huwa ni mbaya kuliko hali yake ya kwanza.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kanisani kwangu watu kama nyie, ukishuhudia kama hivi umepona, unalala usingizi.
Pigie Yesu makofi mengi.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ninakusaidia na nawasaidia na wengine pia.
Amen.
Ukiniambia umepona hivyo umefunguliwa, ukirudi baada ya mwezi mmoja ukaniambia baba nimerudi tena, naambia sasa mtafute Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusichoshane. Hizi kazi mama, hizi kazi ni ngumu. Hivi unafikiria kuombea watu ni kazi rahisi? Unajua watu baba mchungaji, niombee. Saa 8 usiku niombee. Saa 9 niombee. Saa 11 niombee.
Amen.
Kama wewe kuweza si ungefanya wewe. Sema amina kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijui mnanisikia vizuri.
Amina.
Sina maana dadangu umekosea, umefanya vizuri sana, lakini nataka tuwasaidie watu wengine au tukusaidie pia.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hivi tunapokwisha kuombea tukifunguliwa, tunapaswa kukaa katika neno la Mungu.
Amen.
Tukae katika maombi ya mara kwa ili kwamba tusisumbue watu tena.
Amen. Kwa mara.
Sema amina kanisa. Kwa sababu haleluya kanisa, hii kazi inachosha.
Amen. Amina.
Sema inachosha.
Inachosha.
Haleluya kanisa.
Amen.
Na ukitaka kujua kazi inachosha, wewe angalia, ukitaka kuongea umbea, unaweza kuongea masaa 3. Anza kuomba. Anza kuomba. Ukianza kuomba tu, Baba katika Yesu Kristo. Ukile na kushukuru Bwana kwa ajili ya utukufu. Ukipiga ya kwanza, ukipiga ya pili, ya tatu, maombi yamekata, unasinzia unalala.
Umekwisha. Amen.
Ni sawa sio sawa?
Ni sawa.
Ukitaka kujua kazi ni ngumu, kaangalie movie, utaangalia mpaka saa 8 usiku. Movie sio ya Kichina, sio movie sio ya Kijapani, utaangalia miguu iko juu na usinzi. Kashike Biblia uanze kusoma mstari wa kwanza tu, utakuwa umeelewa usingizi ghafla. Ndio ujue kwamba huku sio rahisi.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa ananisumbua sana. Sumbua mno. Sumbua sana. Yaani unamwambia leo anakaa siku mbili bado nimepona. Wiki tatu mzima unamwambia njoo kanisani haji. Njoo kwenye maombi haji.
Toa zaka halipi. Sema halipi.
Halipi.
Ikifika saa 5 usiku anipigie simu. Unajua nilifanyaje? Nilipoona simu yake napiga tu, nimemwombea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani nikachoka. Sema nikachoka.
Acho.
Ukiachilia mbali kwa nina upako na mimi nina mwili. Na kuna wakati haji kulala usingizi. Na mimi kufanya ndio bishop hivi na makanisa karibu nchi nzima hii.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Utapiga simu na watu wangapi? Na washirika wangu wa sasa 300 mpaka Tanzania. Kila mmoja akipiga simu usiku, lala usingizi usiku wewe.
Ulaya.
Sasa nikaamua tu niweke simu silence, ikaita hapo mpaka kata na iangalia, nikamwambia siwezi kuomba mtu saa hizi, mimi nalala. Kama anafariki afariki huko nyumbani kwake. Sema amina kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nilipoamka asubuhi nikamwambia au aseme mchungaji nimekupiga, nilala usingizi, simu yangu ilikuwa chaji bwana. Haikuwa chaji, nilikuwa nimechaji mwili na nalala napumzika. Sema amina kanisa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Utaniambia baba mzee, wewe ni katili, unataka watu wafe. Wewe ni kuuliza dogo rahisi. Hata madaktari wanatibu hospitalini usiku wanalala usingizi. Si sawa? Ni sawa sio sawa?
Sawa.
Jamani, ukiachilia mbali kuwa mtumishi wa Mungu, kuna washirika wanaamini mtumishi wa Mungu ni kama jiwe.
Sawa kabisa.
Kwamba wenyewe hawachokagi, tena hawachokagi. Hata kuimba hapa si tunachoka. Tukiwa hapa muimbe mpaka jioni hapo mtaweza kweli muimbage tu mnachezaga tu. Kaka pale jasho ishamtoka tayari. Muimbage mpaka saa 12 jioni mtaweza hiyo kazi? Tunaimba alafu tunaweka pause. Ndio jamani?
Amen.
Mpe Yesu makofi ya utukufu kama unamsikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Andika kichwa changu hiki, mfungue mkamwache aende zake.